Karibuni tena penzi kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini hamjambo kwa zima afya jambo. Neno penzi, tutakuja kufanya maski nzuri ya kuweka usoni ambayo itakusaidia sana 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 kama wewe ngozi yako imeharibika, una chunusi, umeungua na krimu, umeungua sijui na jua, umefanya nini, una vitundu vile mtu ambaye ananiambia vitundu vile ambavyo viko humu vitundu na kuwa navyo humu kwenye mashavu, itakuja kusaidia sana kama ngozi yako imesinyaa, umezeeka, yani kabla ya muda wako wenyewe ambapo unapaswa kuzeeka, una mikunjo na nini, itakusaidia sana hii mask. Kama una ngozi ya mafuta, kama una ngozi ya kawaida, ni nzuri sana sana sana. Hasa kama una chunusi pia ni nzuri maski. So kabla tujaendelea mbele, naomba usisahau kusubscribe hapo chini, na ukisha subscribe usisahau kubonyeza kwenye aka kengele hapo kwa subscribe, kuna kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa zangu kila pale ninapokuwa na post, kwa sababu watu wengi mmekuwa mkiniambia kama mna subscribe lakini video zangu nikipost hamuoni. Kwa hiyo hakikisha kubonyeza kwenye aka kengele kiting. Okay, so kwenye maski yetu ambayo tutakuja kufanya leo utahitaji of course chombo chako kama hivi, chombo chako kile cha aina yote ambacho itakuwa ni kizuri, kwa sababu hii mask itakuja kubaki, ambayo unaweza kuweka kwenye fridge. Okay, kama una fridge unaweza kutengeneza kidogo kwa hapo hapo, alafu ukatumia tu hapo hapo ikaisha. Lakini kama una fridge unaweza kutengeneza jinsi nitakavyokuonyesha, alafu uweke kwenye fridge. Okay, so utahitaji kijiko chako kama hiki, alafu yani kijiko kidogo cha chai kama hiki, alafu utahitaji chombo. Okay, na pia utahitaji maski yetu inahitaji yai moja kama hili, na unaweza kutumia yai lolote lile, la kienyeji, la Kiafrika, la kizungu, la nini, yai lolote lile ni sawa. Yai ni nzuri sana, linasaidia sana kufanya ngozi iwe nzuri, kufanya ngozi kama mtu una mikunjo na nini, kufanya ngozi yako ibane, yani kama botox fulani hivi, lakini hujapiga sindano, si unajua. Na pia inasaidia kama mtu na ngozi ya mafuta, inakusaidia, inakusaidia sana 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 sana. Okay, na pia yai lina vitamin nyingi nyingi na nyingi. Okay, so utachukua yai lako kama hili. Kama una ngozi ya mafuta wapenzi, unachukua ute wa yai tu, kile cha njano ukichukui kama una ngozi ya mafuta. Kama una ngozi ya kawaida ambayo haibagui au haina mafuta, ngozi yako ni ngozi kama ambayo imekauka kama ya kwangu, unaweza kuchukua yai zima zima. Lakini kama una ngozi ya mafuta, ni vizuri utumie ute wa yai tu, yani ule mweupe. Okay, so mimi nakuja kuchukua yai langu kama hivi, nakuja kuliweka lote, kwa sababu mimi ngozi yangu sio mafuta, mimi ngozi yangu ni ngozi ambayo imekauka. Lakini kama una ngozi ya mafuta, chukua ute wa yai tu mweupe. Okay, lakini kama ukitaka pia unaweza ukafanya kama hivi ninavyofanya kama mimi, kama ngozi yako haitakuletea matatizo, unaweza ukafanya yai zima zima. Lakini kama ngozi yako ni mafuta sana, inabagua bagua vitu, ni mafuta mengi, tumia ute wa yai tu, itakuja kusaidia kwenye ngozi yako ya mafuta. Okay, kwa hiyo pasua yai lako, chombo chako kama hivi, unaona. Na hii hapa nimesema ni kwa wale watu ambao wana ngozi ambayo imekauka au ngozi ambayo haina mafuta. Na chukua mdalasini. Kitu cha pili ambacho tutahitaji ni mdalasini. Mdalasini wako unaweza kuchukua ule mdalasini mle ule yani wenyewe ambao hujasaga, unaweza ukasaga mdalasini wako, lakini mimi hapa nimeununua tu ambao umeshasagwa. So huu mdalasini kwa watu wengine huwa wanaweka mdalasini mwingi sana. Mimi mdalasini nikiweka mwingi unaniwasha. Okay? Lakini huwa naweka vijiko viwili vya chai vidogo, vijiko viwili vya chai ndio naweka. Na watu wengine wanaweka mdalasini kiasi kubwa sana, na baadaye mdalasini saa nyingine ukiweka mwingi unakuwasha penzi. So naweka vijiko viwili vya chai kama hivyo. Okay? Alafu nachanganya kila kitu. Changanya mchanganyiko wako vizuri sana. Okay? Na hii mask nakuhakikishia ukiifanya itakuwa ni nzuri sana kwako. Okay? So changanya kila kitu. Ni kama ukiona imekuwa rojorojo sana, unaweza kuongeza mdalasini. Lakini kwanza jaribisha kwanza kwa mara ya kwanza uone kama utakuwa ni mwingi au sio mwingi, kwa sababu saa nyingine mdalasini unaweza ukakuzuru pia. Kwa hiyo weka kama vijiko viwili vya chai kwanza, alafu ndo endelee mbele. Okay? Maliza maski yangu inaonekana kama hivi, unaona kama hivi. Na kumbuka kama una ngozi ya mafuta ambayo inasumbua sana, usiweke hiki nani cha yellow cha yai, weka tu ute wa yai. Okay? So maski yetu tumeshamaliza kuitengeneza. Kitakachofuata, unapashwa uso wako uwe umeuosha vizuri, umeosha na sabuni, umetakata, usiwe na makeup, usiwe na mafuta, usiwe na nini. Okay? So nakuja kwanza kuweka maski yangu usoni kama inazengua. Okay? So pia unaweka kila sehemu. Na kuna watu wengine kama nilivyosema wanaweka mdalasini mwingi, kama umeshaona kuna watu wengine wanaweka mdalasini mwingi unapamba usoni, yani unakuwa mwingi usoni mdalasini. Anaweka kama vijiko vitatu au vinne vya mdalasini. Lakini mimi niweka mdalasini mwingi, nishajaribisha kuweka mdalasini mwingi nikawashwa na nilipata upele kusema ukweli. Kwa hiyo nimejaribu hivi kuweka mdalasini kidogo. Paka kila sehemu ya uso wako.
Usisahau hasa humu pembeni, humu kwenye midomo, so zile sehemu ambazo una weusi chini ya macho, huku kwa juu, mpaka kila sehemu. Na hii mask itakuwa inuki. Mtu mwingine anaweza akafikiria hii ni mayai, kutakuwa kunatoa harufu. Hapana, kwa sababu mdalasini una harufu nzuri, kwa hiyo utakuwa usikia harufu ya mayai, utakuwa tu unasikia harufu ya mdalasini. Okay? Hiyo. Nzuka kila sehemu. Kama hivi nimeshamaliza kuweka maski yangu kila sehemu, na hapa leo wapenzi, hii maski ya leo tunakusubiria lisaa lizima. Unasubiri lisaa lizima, au saa nyingine unaweza ukalala nayo, lakini hakikisha ukilala nayo umeweka labda kitambaa kwenye mto, lakini saa nyingine kishaka huko usoni haitoki, haishiki mahali popote, lakini unaweza ukaa nayo lisaa lizima, okay? Na ukiweka kama hivi mdalasini kwa mara ya kwanza, unaweza kusikia unakuasha, kuasha, kuasha, itakuja kuisha baadaye, utakuja kujisikia vizuri baadaye. So hapa mimi naenda kukaa kwa lisali moja, alafu baadaye nitakuja kuonyesha, kwa sababu kuna watu wengine nawaambia kwamba nakaa lisali moja, au saa nyingine nawaambia nimelala na hii mask, hawaamini kama ni hivyo, okay? So wewe kama uamini, ukifanya vitu usipofanya kazi utajua wewe mwenyewe, usiposikiza masharti ya mganga, okay? Kwa hiyo nenda kukaa lisali moja, alafu baadaye nitarudi tuonyeshe jinsi ninavyosuuza uso wangu, vitu gani napaka baadaye. Kwa hiyo tunaona baadaye, okay? Nishapita saa zima na nilikuwa nataka kusuuza, lakini nataka nionyeshe kwanza jinsi ilivyo. Kama unavyoona, unaona? Yaani humu huwezi kuongea, yaani huwezi kupanua mdomo na kwa imekubana. Kama mtu umejikunja na makunyanzi na nini, itakusaidia sana sana. So hapa naenda kusuuza tu na maji ya kawaida ya uvuguvugu, alafu baadaye nitakuja kuonyesha. Na hii ambayo imebaki nitakuja kuiweka kwenye fridge, alafu niweke kesho na kesho kutwa mpaka iishe. Unaweza kuiweka hadi siku 5, okay? Kwa hiyo hakikisha kama una matatizo usoni, matatizo yote yale, kama una vitundu vitundu usoni, unafanya hii maski kila siku ya Mungu. Na kama ninavyowaambia, kama mtu una makovu, una vitundu, una nini, huwezi, yani hivi vitu haviwezi kuisha yani ndani ya siku moja au ndani ya wiki moja. Saa nyingine inawezekana unapaswa ufanye kila siku au ufanye mara kwa mara, uzingatie usafi wa ngozi yako kama anavyosema kila siku, zingatia vitu ambavyo unakula ndio ngozi yako itakuja kuwa vizuri, okay? So kama una ngozi ya mafuta, kama una weusi, kama una vitundu humu kwenye mashavu, ni nzuri sana hii mask itakusaidia. So ngoja nikasuuze alafu tutakuja nionyeshe, okay? Nikishamaliza kusuuza uso wangu napangusa uso wangu. Of course unapaswa uwe na taulo ambayo iko safi, ambayo hujaitumia kupangusa kwenye sehemu nyingine au ambayo ni chafu. Kwa hiyo hakikisha unapangusa vizuri ili usije ukabaki na mdalasini usoni. Yeah. Okay? Na ukishamaliza kupangusa wapenzi, unaweza kupaka mafuta au unaweza kupaka tona au unaweza kupaka tona ya apple cider vinegar kama una ngozi ya mafuta. Nishaonyesha jinsi ya kuitengeneza, nitakuja kuiacha hapo chini uweze kuiangalia jinsi ya kuitengeneza. Lakini mimi kwa leo nitakuja oh my god. Yaani ukishaanza kufanya hivyo unasikia ngozi yako inakuwa laini na nyororo. Okay? Sasa nikishamaliza mimi napaka tona ya rose water. Napenda rose water sana, na saa nyingine unakuwa unanuka mayai, so rose water ni nzuri sana kutoa ile harufu ya mayai. Rose water ni mazuri, afya inanukia vizuri, kwa hiyo ile harufu ya mayai inatoka, sababu tunajua tena mayai yanatoa harufu hata kama kuna mdalasini, lakini ukiwa unanawa pale harufu unaisikia. Okay? So kama mnavyoona napaka hivyo tona yangu ambayo ni ya rose water, inasaidia yani tona au rose water, hasa tona yoyote ile ambayo unapaka inasaidia kubalance ngozi yako ikae vizuri, okay? So kama mnavyoona hivyo ndivyo ninavyofanya, na hapa nitakusubiri kwanza tona yangu ikauke. Kama nilivyosema, unaweza kupaka apple cider vinegar, kama una aloe vera unaweza kupaka aloe vera pia, okay? Yaani ukachukua aloe vera yako ukapaka usoni kama tona fulani hivi, itakusaidia, au tona yote ile ambayo ulionayo, okay? So nikimaliza nakuja kupaka mafuta yangu, ambayo unaweza kupaka mafuta yote yale ambayo unatumia. Mimi kwa sasa natumia haya mafuta ambayo nimechanganya mafuta aina mbalimbali ambayo ni shea butter na mafuta mengine, lakini unaweza kutumia mafuta ambayo yoyote ambayo ni mazuri, mafuta ambayo wanakuonyesha hapo, usije kusema labda sio mazuri au nini, au kuna mafuta ya karoti ambayo nishawahi kuyatengeneza. Kama kuna mtu ameshatumia, naomba mniambie kama mliyapenda au ilikuwaje. Yeah, kwa hiyo mafuta yote yale ambayo unatumia ni mazuri, okay? Kwa hiyo paka mafuta yako hivyo. Na hii mask kama nilivyowaambia wapenzi, unaweza ukalala nayo kwa sababu jinsi inavyokuwa imekushika usoni na kuwa imeganda, maana yake haiwezi kuchafua mahali popote. Kwa hiyo kama ukishika uvivu wa kuinawa usiku kusubiri saa nzima au utaki kusubiri saa nzima, una sehemu ya kwenda, unaweza ukasubiri kwanza ikakauka kidogo kama dakika 15, alafu kaenda ukalala nayo, okay? Kwa hiyo unaweza ukalala nayo pia.
Na hii mask ifanye, unaweza kuifanya kama kila siku kama una matatizo ya uso kama nilivyosema. Kama unataka tu ngozi yako kuwa laini na nyororo, unaweza kuifanya labda mara 3 kwa wiki au mara 2 kwa wiki. Mimi huwa nikishafanya hivi kwa sababu inakuwa ni nyingi, huwa nafanya kama mara 3 kwa wiki, alafu kama ikibaki kidogo huwa natupa. So hapa nitakuja kufanya leo ni Jumatatu, nitakuja kufanya Jumatano na Ijumaa basi, okay? Yeah, kwa hiyo unaweza kufanya hivyo. Na wapenzi, kama mtu anataka kuwa na ngozi nzuri, ngozi laini, ngozi ya kuvutia, unapaswa uifanyie kazi, okay? Usizani kama mtu utakaa ufanye unavyofanya, usijui nini, mwisho wa siku utakuja kulia wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama hii mask ni nzuri sana, itakusaidia sana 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 kwa hivi vitu vyote ambavyo nilivyosema. Kama una matatizo ya uso wote, uso ambao hauna nuru, uso ambao umeungua na jua, umefanya nini, najua nimeshasema, lakini naendelea kusisitiza kwa sababu watu wengi wananiuliza maswali ambayo yanafanana. So fanya hii maski uone jinsi ilivyokuwa, na kama ikikusaidia naomba uje uniambie. Na kama una ngozi ya mafuta, tumia tu ute wa yai, na unaweza kutumia yai lolote lile la kienyeji, la kizungu, lolote lile, na pia unaweza kutumia mdalasini wowote ule. Hakikisha kama uko mzima unausaga ili uwe unga, okay? Na tumia mdalasini kidogo kama nilivyosema, vijiko 2 vya chai kwenye yai lako, okay? Ukitumia sana inaweza ikakuwasha. Na pia hii mask ukiwa unaiweka usoni kwa mara ya kwanza unaweza kusikia inakuwasha washa fulani hivi, lakini ni sawa, itakuja yani mwasho utakuja kuisha. Na ukishamaliza kusuuza uso wako, utaona uso wako ni laini, utaona uso wako ni nyororo. Kama kuna vitundu, kama kuna makovu, kama una makunyanzi, vyote vitakuwa vimeisha. Daktari Bariki ndo anasema. Ya, kwa hiyo wapenzi, ndio hivyo kwa leo. Tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini.